Sakata ya watoto wawili pacha ambao wanasemekana kutoweka baada ya kuzaliwa katika hospitali ya Pumwani imechukua mkondo mpya baada ya wafanyikazi wa hospitali hiyo kugoma. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo, akina mama wakielekezwa kutafuta matibabu kwingine.
Nimekuja clinic lakini tumeambiwa hakuna service Pumwani, wamefunga kabisa.
Nilifika saa 4 lakini sijasaidika, na nilikuwa nimeleta mtoto aangaliwe kifua juu iko na shida.
Kupitia kwa katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako, wafanyikazi wa Pumwani wanalalamikia kile wanachosema kuwa ni kupakwa tope bila hatia.
There is no single case that has been proven from 1926 up to now that a worker here or a staff here or a nurse or a doctor or a clinical officer or a watchman has stolen a baby in Pumwani or has sold babies in Pumwani.
Na sasa wauguzi hao wameapa kutorejea kazini hadi pale ukweli utakapojulikana kuhusiana na sakata hiyo. Aidha, wanawataka wafanyikazi wa chumba cha kuhifadhia maiti cha City kueleza Wakenya ukweli wa mambo, wakishikilia kuwa walifanya kazi yao kikamilifu.
Bodies arrived safely at City Mortuary and we are informed that on 22nd those bodies were removed for postmortem, but the doctors did not turn up. The following day, we don't know what happened. So City Mortuary must produce those bodies.
Kando na tetesi hizo, wauguzi hao wanataka uhamisho huku wakihofia kazi zao na kuitaka serikali kuajiri wauguzi wengine ili kukidhi mahitaji ya Wakenya.
The bigger issue that we are experiencing right now is an emotional distress on the part of the nurses themselves. The nurses have been called names, the nurses have been ridiculed, the nurses have been called thieves, they have been called murderers, all in the name of trying to address the matter that is being questioned.
Kwa sasa Pumwani ambayo inajulikana kote nchini kwa kuwahudumia kina mama wajawazito wengi zaidi imesalia kuwa jumba bila shughuli zozote huku wagonjwa wakizidi kuumia. Lakini swali ni je, mili ya mapacha hao iwapi?